Hapa tunapatikana Bukavu, Congo DRC. Kwa majina mimi hapa mtangazaji naitwa Msambanzi. Yes, namwona kijana machachari hapa. Nitaka nikuulizie kuhusu jina na unaishi wapi na kazi gani unafanya. Yes.
Mie kwa majina naitwa msanii Bernard K, natokea Brasserie na njo nyumbani.
Yes. Brasserie na ndo nyumbani.
Ndio.
Unafanya msanii, unafanya sanaa gani? Sababu kwenye sanaa ziko tofauti tofauti.
Mie nafanya donc naimba music, music, nafanya sinema na comedy kidogo naifanyaka hiyo.
Mm. Mm.
Haina tatizo.
Hongera sana kijana mzuri.
Ndio.
Nataka niingie kidogo ni kama umbea fulani kwenye kazi yako.
Ndio.
Unaona uzuri gani na unakutana na shida gani? Naomba nielezee sababu kila kazi ina uzito wake. Eh,
Sasa kwenye sanaa yangu tangu nianze hiyo vraiment kabisa niliweza niko atumika niliweza anzia mukimuziki, after kimuziki nikaingia mwenye donc sinema, sinema mpaka hivi niko kwenye sinema na kuko siku zimoa zimoa mi nafanyaka comedy.
mm, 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 mm,
Comedy mi nafanyaka, mi naona kabisa hakuna kila kitu kinaendelea vizuri bila tatizo na kwenye donc tunaweza sema ke mu lugha ya kwetu kwenye difficulté iko difficulté iko, hakuna watu wenye wanazoeaka tu donc wanazoea tusponsorize kila kitu.
mm, mm, mm,
Oro tunapenda wa sponsor wakuje watusponsorize kila kitu, tujue kama kinaweza endelea vizuri, kwa sababu tuko na talent huku, tuko vraiment wasanii wengi wako na talent mingi, na tunaweza penda tufanye sinema mzuri kushinda wale wengine wa donc unaona ko Kongo kuko wa cinéaste wa mingi sana, meshe tunapenda tufanye tofauti nao, ndio vile.
mm, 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 mm. Nitaka niulizie una miaka mingapi kwenye dunia ya sanaa?
Ndio.
Ulianza tangu lini na kipi kilikupelekea uwe msanii? Eh? Yes.
Unaona, tangu zamani nilikuwa nafuatiliaga nani hiyo nani sinema ya nani ya Kanumba ya Tanzania.
Yes, Tanzania kwetu.
Unaona kia Watanzania ni wandugu zetu sana na tunazoea kashirikana nao bila tatizo.
Eh, mm,
Alafu hiyo nikasema gisi nani Kanumba aliweza fariki, nasi tuendeleshe hiyo sanaa ya nani ya Kanumba, tuangalie kama tunaweza endelea mbele gisi Kanumba alikuwa anaendelesha kila kitu mbele.
mm. Okay. Pale nimesikia kwamba unataka umwige Kanumba.
Ndiyo, ndiyo kabisa,
Haya, hongera sana. Na nitaka nikuulize basi, ni kama swali la ujushi.
ndiyo, ndiyo.
Eh, Kongo unapenda ufanye kazi na msanii gani kwanza?
Kongo, unaona hawa ndugu wetu wa Goma, hawa ndugu wetu wa Goma kabisa, mimi nawapendaga sana. So unaona hiyo kundi ya nani ya jeunesse, hiyo kundi ya jeunesse kabisa inatumika vizuri.
Mm. Yes, naipata hiyo.
Ndiyo, nami napendaga sana tuendeleshe na tukue natumika na hiyo kundi ya nani ya Goma, tukue si wote fasi moja, ndio hivyo.
Mm. Mm. Nitaka niulizie nikirudi Tanzania kwetu, unataka nikukutanishe siku moja na msanii gani ambaye unaona kabisa kazi zake zinakufanya uriziki?
Ndiyo. Mie kabisa mie naweza penda ni unikuwe nikutanisha hata na Kicheche kwa sababu anatumika sana.
Pumbavu zangu mimi.
Ndiyo. Kicheche na Steve.
Eh,
Steve nampendaga sana. Steve ni msanii mkubwa sana na watangu zamani nampendaga sana.
mm, yes. Haya, shukurani sana na nashukuru kabisa kijana machachari, umejieleza vizuri na nakutakia ongera sana kwa kazi yako.
Ndio hivyo. Ndio. Asante sana. Asante sana baba.
Haya, mafanikio mema kaka.